Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ostaz Juma na Msoma na Ostaz, leo kupitia Instagram yako masaa matatu ambayo yamepita uliandika kwamba leo niko Bongo, nitazungumza kuhusu matusi ya Dynamo na huwa napenda kufikiri kwa kina sana ndio niongee. Sasa leo Dynamo tutaonana. Kwanza ulikuwa wapi? Kwa sababu ulisema kwamba leo uko Bongo.
Yes, hiyo ni kuonyesha kama nilikuwa nje ya nchi, kwamba niko Bongo, kwa maana niko Tanzania, niko Dar es Salaam. Ya, niliona Dynamo ametukana. Na Tanzania wana tabia ya kufuga tabia mbaya, kwa sababu mtu akifanya kosa basi watu kamtaka wakati ule ule mtu azungumze ili aonekane yeye amezungumza, amemjibu Dynamo. Lakini mimi huwa napenda kufikiri kwa kina na kunyamaza na kuona hiki alichokifanya ni sahihi. Je, serikali itaakti vipi kupitia baraza letu la sanaa Tanzania? Na huyu ni msanii mkubwa. Ninaposema msanii mkubwa si kwamba ndio number 1 au ndio kileleni. Naposema mkubwa katika miongoni mwa wasanii wakubwa, baada ya hao wakubwa namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 ndio afuate yeye, na yeye yupo katika wakubwa. Je, sasa nikawa nafikiria nione action ya nini ya BASATA ambayo ni Baraza la Sanaa Tanzania kupitia Profesa nani yule?
Hapana.
Dr. Mapana. Anaitwa Mapana, maana Dr. Mapana na Mapana mengi. Sasa nikaona msini nikakumbuka kuongea Dr. Mapana kabla hajatoa mapana yake. Sasa nikaona Dr. Mapana pia amenyamaza, yeye yuko Medina Chidi Benz tu, maana umeona juzi ameenda Clouds na sasa hivi yuko na Chidi Benz tu. Alafu huku kuna vijana wengine wanaharibika kitabia, na yawezekana pia kuharibika kwake kitabia na kutukana kwake ni kutumia mihadarati. Maana haiwezekani msanii mkubwa kama yule aropoke tu hivi. Lazima kuna kitu atakuwa amekitumia kimemchanganya akili yake akajikuta ametukana hadharani. Mnafahamu? Sasa akatutukania mama zetu. Katika kufikiri kwa kina nikasema amewatukana kina nani? Je, wasiofanya kazi ni watu gani? Ngoja nivue kofia kwanza labda nionekane vizuri, maana naona unioni vizuri ndugu mwandishi. Hebu nisikie bwana. Sasa baada ya kufikiri kwa kina nikawaza nani Dynamo amewatukana watu gani? Wanaofanya kazi ama wasiofanya kazi? Tukiangalia baadhi ya wananchi wa chini, wa hali ya chini, ambao maisha yao si mazuri, wanaisema serikali ama viongozi wa serikali kwamba hawafanyi kazi. Sisi tunaelewana vizuri? Baadhi ya watu wenye maisha ya chini wanasema kwamba viongozi wa serikali yetu ya Tanzania hawafanyi kazi. Sasa nikawaza, je, Dynamo anawatukana hawa viongozi ambao watu wa chini wanasema hawafanyi kazi, maisha yako chini, mambo yako mazuri, anawatukana watu gani? Au anawatukana maana lazima nijifikirie, sikuwa ndio maana sikukurupuka kuzungumza mapema. Sasa jibu nilolipata baada ya Dynamo kutukana, Dynamo kaitukana Tanzania, kawatukana wafanyakazi wa serikali, kawatukana mawaziri, kawatukana viongozi mbalimbali, katutukana sisi maskini, kawatukana wafanyabiashara, katutukania mama zetu. Kwa nini nasema na wafanyakazi na viongozi? Kwa sababu ikiwa wewe ni kiongozi, labda una cheo fulani katika ofisi fulani, kazi yako wewe ni mhasibu, basi kuna kazi ambayo huifanyi. Katika kazi ambayo huifanyi, basi Dynamo amekutukania tusi katika ile kazi ambayo wewe huifanyi, kwamba fanya kazi, akatukana lile tusi. Kwa hiyo hapa ni kila mtu katukana hapa nchini. Dynamo katutukania viongozi wetu kwa mujibu wa hali ilivyo, na katutukania wazazi wetu. Lakini tusi alilotukana sisi tunalita ni tusi. Na tusi ni maneno mabaya yanayotoka katika kinywa cha mwanadamu. Nikataka nione serikali itachukua action gani. Je, kutukana hivi ni halali? Ni sawa kwa msanii kama yule? Maanake sisi tunajifunza kupitia wasanii. Kama mimi ni mwanafunzi bora, kila anachofanya msanii lazima nijifunze. Kama Dynamo, mimi ni mwanafunzi bora katika wanafunzi bora.
Basi kama kutukana kwa tusi hilo alilotukana Dynamo sio makosa, na ndio maana hakuitwa na Baraza la Sanaa. Na mimi
Okay, sasa hapo ulisema yeye alienda wrong, yani hakufanya vizuri kutokana na ile tusi. Sasa unapomrudishia huone na wewe uko naye.
mimi ni mwanafunzi kwa wasanii ambao ndio kioo cha jamii. Nimejifunza kupitia Dynamo kwamba kutukana si vibaya, na mimi nimetukana. Kwa sababu gani nimejua si vibaya? Hata Baraza la Sanaa halikumuita, halikumkanya, na kumuita msanii kama yule anapotukana haimaanishi ya kwamba awekwe ndani au afungiwe kazi zake. Ni kuelimishwa tu, bwana, wewe ni msanii mkubwa hapa nchini, kutukana bwana mtu kama wewe ni kitu cha ajabu bwana. Wewe ni kioo cha jamii, unaenda unasimama kwenye show za CCM bwana, mbele ya mama rais, mbele ya mama Samia Suluhu Hassan, unafanya show unaimba, leo unatukana, unaonekana ni msanii wa ajabu kusimama mbele ya rais bwana ukaimba. Wewe ni kioo cha jamii bwana, matusi ni mabaya. Lakini nikiona baraza limekaa kimya, nikajua kumbe ni sawa sawa, kwa na sisi tumrudishie. Na mimi ndio maana nilinyamaza kimya, sikukurupuka, sikutaka kulifanya kosa kama ni kosa mapema. Na baada ya kukaa kimya nikajua kumbe si kosa. Ndio maana mimi namtukana kwa sababu sio kosa.
Okay, mle kwenye gari kulikuwepo Ommy Dimpoz, Jux pamoja na
Toa sauti wa kusikia wananchi. Hujanywa chai?
mle kwenye gari kulikuwa na Ommy Dimpoz, Jux pamoja na Marioo, na wote walionekana kumsupport
Alikuwepo Ommy Dimpoz, alikuwepo Jux, Marioo.
Marioo
Marioo ni msanii wa kiume.
na Dynamo mwenyewe ambaye unamtaja Diamond. Okay, unahisi yeye ndo anaweza kuwa na influence ya kuwafundisha tabia mbaya wasanii wenzake au wote wako kundi moja, akina Jux, akina Ommy, kwa sababu na wao kuna maneno waliyazungumza pia watu wafanye kazi.
Kama wao kina nani waliozungumza?
Jux na kina Ommy na kina Marioo walichangia mada.
Marioo kuna kitu akisema? Una uhakika?
Yes, alisema yes.
Alisema nini?
Alikuwa kule nyuma akasema watu wafanye kazi waache kulala.
Kusema hivi, kusema watu wafanye
Asiyefanya kazi asile.
Asiyefanya na asile alisema.
ale?
Marioo asiyefanya kazi na asile, Marioo alisema.
Asiyefanya kazi na asile.
Hayo si maandiko yako kwenye Bible. Alitukana pale Marioo.
Kwa hiyo Marioo
Subiri nini? Nakuuliza swali, Marioo alitukana? Asiyefanya kazi na asile. Si ni maandiko yako kwenye Biblia jamani? Jamani tunaongea na Watanzania hapa. Nauliza swali. Marioo alichokisema kwamba asiyefanya kazi na asile ni tusi, ni maandiko yako ndani ya Biblia?
Ni maandiko.
Ni maandiko. Sasa mbona mchanganya Marioo na tabia mbaya?
Kwa hiyo ustazi, wewe shida yako ni Diamond kutukana.
Diamond basi.
Kwa nini atukane? Kutukana tu, kufanya kazi, kuwashawishi watu kufanya kazi si kosa. Kuwahimiza watu wafanye kazi si kosa. Kosa lake ni kutukana. Kwa nini atutukanie mama zetu? Yes, anajifanya mpenda mamake. Yes, anajifanya mpenda mamake, anasafiri naye, anaenda wapi naye, anaenda wapi naye. Tukimtukana huwa anasikia raha. Basi yeye yule, samani kidogo nijifute. Yule matusi kwake ni sawa sawa, kwa sababu hata siku moja yule ulimtaja Omari, si ni Omi anaitwa nani? Aliwahi kusema mama yake ni mke wake, amelala naye sijui, si ndio? Si ndio?
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.